Kivutimes.
Bo, tatizo tuko nao kule, ya kwanza tukitoka Bujumbura tunanyanganyiwa vitu banamwanga murusizi vinaenda na mtoni. Tunapenda vile viishi, sababu sie wenzetu wako nakuya vitu na vitu huku wanatoka kule wanakuya banyanganyiwe wala abamwangi, banauzisha na banabeba pesa yao. Ya pili, hatupendi wako natupigia CPGL, banaipiga ovyo ovyo inaisha mbio. Kisha wakati unaipresente juu na yo miezi yaisha, banaikamata ile CPGL banaitupa, unalogota chini ile na kwa kina tuzikisha. Tunapenda wakuwa na tuheshimia na sie juu tuko batu wenye kwenda kutafuta maisha ya kukomalisha watoto wetu, kubasomesha, kula na kubatunzisha. Sie tunajua kama tunakataziwa kubeba manguo, kutosha manguo huku, lakini ukizibeba unazilipia kudwani zinapita moja. Bo huku kwetu sie tunajua kama tunaenda kule tunauza matungulu, tomate, poivron, poireau, chonga, pilipili tunaleta. Habayatuambiaka kama banaitika kuvuka au hapana. Mbona wanapasha kutuambia kama hatupendi produit fulani mkuwe mnaibeba kwenu.
Je, kwenye vitengo vya Kongo ambavyo vinatumikia pale mpakani hakuna manyanyaso ambayo mnapata?
Bo huku kwetu kuna manyanyaso pia, kwa sababu huko sasa mnaweza lipia vitu na hamupewi document. Na tunapenda vile tunaweza lipia kama ni vitu vidogo, kukua ka kitu kadogo kwa kutambulisha kama huyu alipita kwetu, sababu hawa watu wanapaswa kwenda kuonana na wakubwa wa Burundi, bazungumuze nabo ili tupate kupita kwa amani na salama. Na sie pia tunajua kama bitakuwa juu mie sikuwa najua droit zangu, lakini kupitia seminaire zenye tulipata ku Sofibef, Alerte International ndio ilitufanyia, zilisababisha nijue vya mingi. Kwa hivi sasa huwezi nidanganya, sema utaninyang'anya, labda nisikie boga ndio nitakuachia. Najua kujitetea, hata biro gani naweza kuingia. Intimidation tulishaka zikatala juu sababu tulifundishiwa na Alerte International. Kunaweza kuwa mzozano kwa sababu Ndio kunaweza kuwa mzozano kwa sababu tunachukia juu sie tunanyanganyiwa.
Kati ya wafanya biashara.
Sasa boba naingia wanauzisha na wanarudia wanyanganyiwe na mtu. Ile tunapenda mtumalizie hayo.
Na vipi biashara inaweza ikachangia kati ya Warundi na Wakongomani? Vipi mnawaza kwamba biashara inaweza ikachangia kwa kurejesha amani katika nchi zetu?
Kurejesha amani ni sie wenyewe. Kurejesha amani ni roho zetu sie, mapendo, masikilizano. Na tunatokaka hapa sie tunaenda kubengine Barundi Gatumba, ku cooperative iko pale Gatumba. Tunaenda lala kule na tunarudia huko. Lakini tunapendelea baendelee zaidi kuboresha. Juu batu kwa nanyang'anyiwa, bako nafanyiwa vitu visio stahili.
Kivutimes. Kivutimes.